Sasa jinsi unavyomfahamu Mungu kwa kiwango cha juu ndivyo ambavyo utazidi kuzishinda changamoto na majaribu na shida ambazo unakutana nazo. Kwa hiyo ile nguvu au uwezo au jinsi ambavyo unamfahamu Mungu ndiyo ambayo inakupa wewe nguvu ya kuweza kushinda changamoto ambazo unakutana nazo. Kwa sababu wakati ambapo haujui mambo yanayohusu Mungu ndani ya changamoto ambayo unapitia, ni ngumu kuvuka, kwa sababu kwanza hutaweka imani mbele za Bwana, kwa sababu utaona kama Mungu hawezi kutatua hiyo changamoto ambayo unayo. Lakini wakati ambapo unakuwa una maarifa ya kutosha, una ufahamu wa kutosha kuhusu Mungu kwenye hali ambayo unapitia, ni hatua kubwa ambayo itakusaidia wewe kuvuka kwenda hatua nyingine na kuweza kuishinda changamoto. Kwa hiyo kama ufahamu wako ni mdogo juu ya changamoto unayopitia, au kama ufahamu wako ni mdogo juu ya Mungu ndani ya changamoto unayopitia, basi kuishinda hiyo changamoto huwa inakuwa ni ngumu sana. Ila kadri ambavyo unamfahamu Mungu ndani ya hiyo changamoto, ndivyo ambavyo unapata neema ya kuweza kuzishinda changamoto, unapata neema ya kuweza kuyashinda majaribu, unapata neema ya kuweza kuzishinda shida na kila aina ya vikwazo ambavyo vinainuka mbele yako.